Kata kwa bajeti ya 2019 2020, ambazo hizo ni sehemu sisi waheshimiwa madiwani kushirikiana vijiji vyetu na mikutano mikuu ya vijiji kuangalia vipaumbele ambavyo vitakazoweza kusaidia. Lakini O&OD ambayo iliboreshwa inasema cha kwanza, wananchi katika ushirikishwa kuanzishe miradi ambayo wataimiliki, ikiwezekana wakamilishe, lakini pia na serikali kuweza kuunga mkono kwenye maeneo ya kwetu. Waheshimiwa wajumbe, kwa leo katika taarifa ya kwetu, wasilishaji wa taarifa, kesho ndio kikao chetu kile cha taarifa mbalimbali, lakini kazi kubwa maana yake tumezifanya leo. Imani hata kikao cha kesho kitachukua muda mfupi kama tulivyofanya leo. Lakini watendaji wa kata, kwa sababu nyinyi ndio tunaanza kwenye maeneo yetu, serikali imeshatoa maelekezo tayari kwamba tuna wanafunzi ambao waliokuwa wamefaulu, ambao kwa kipindi hiki tunachoendelea nacho taarifa zimetoka mapema. Watendaji wa kata mwanze kujua kila shule na watoto ambao walikuwa wamefaulu kwenye maeneo yao. Tuhakikishe Januari hakuna hata mtoto mmoja atakayekuwa amebaki nyumbani wamepelekwa sekondari. Lakini sisi moja ya kazi ambayo tunafanya kwetu, kwa maana ofisi ya mkurugenzi imeanza kupita wataalamu kuweza kuangalia changamoto za watoto wangapi ambao madarasa vyumba tulivyokuwa navyo, ambavyo ni jitihada za kuona kwamba hakuna hata mwanafunzi mmoja ndani ya halmashauri yetu atakayebaki nyumbani kwa ajili ya kukosa chumba cha darasa. Sasa nyinyi kwa ajili ya kuandaa watu wetu, kipindi hiki kipindi cha sherehe, watu wanafanya sana sherehe, ni kuweza kuona mnapotoa vibali vyenu mthibitishe kama ana mtoto ambaye amefaulu, hakikishe sherehe yake akuthibitishie kwamba anampeleka mtoto shule. Sio anafanya sherehe kubwa ambayo wakati wa kumpeleka mtoto shule mwezi wa kwanza anasema hana uwezo. Akuthibitishie pamoja na sherehe yake wakati unampa kibali. Je, mwanao ana uhakika wa kwenda sekondari? Kwa sababu mkataba umeshatoka tangu zamani, ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri tumetoa maelekezo, lazima kila mtoto aliyofaulu anapelekwa shule ya sekondari. Kwa watendaji wa kata, ni jukumu la kwenu kushirikiana na maeneo yetu. Msiogope kuweza kuwakamata eti kwa sababu kuna uchaguzi. Uchaguzi wenyewe lazima sisi watoto wasome na kushinda lazima tushinde CCM. Kwa sababu uwezo wa kushinda kupitia taarifa hizi CCM lazima ishinde, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wilaya hii. Kwa sababu sisi tunafanya kazi kuanzia sasa, tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya chama. Tunafanya kupitia taarifa tunazosema hapa za utekelezaji hizi, sifa na ushindi wa CCM. Ndugu mkurugenzi na wataalamu ambao mliko hapa, changamoto kubwa zilizotajwa hapa hasa saba.